Pentekoste kwa Kigiriki maana yake ni siku 50. Maana yake ni siku ngapi? Pentekoste, 50 days, siku 50. Na inatokea, tunaanza kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale kuna mambo yalitokea. La kwanza ni gharika. Gharika walikaa kwenye mafuriko, mvua zikinyesha kwa takribani siku 50. Na siku ya 50 ndiko wanakotoka wanaona tena mwanga. Halafu siku 50 ziliunganishwa baadaye kwenye maadhimisho na sherehe za Wayahudi, ambapo walisherehekea kwa siku 50, majuma 7, 7 weeks, sherehe ya mavuno mapya, sherehe ya malimbuko. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 28 aya 26 inatueleza hilo. Kwa hiyo katika hii sherehe ya Wayahudi ilijulikana pia katika kama siku ya majuma, Pentekoste au Shavuot. Hem, tuseme Shavuot. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha mavuno. Walipovuna mavuno ya kwanza walipeleka hekaluni, wakaweka madhabahuni iweze kupokelewa na kubarikiwa na Bwana. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinatueleza hilo. Lakini katika kitabu cha Hesabu sura ya 28 aya 26, unapovuna mavuno ya kwanza, malimbuko yako peleka madhabahuni. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu, unapovuna, unapopata mshahara wa kwanza, usisahau kupeleka wapi? Madhabahuni. Wengi pia ni wanafunzi, mtapata mshahara wa kwanza, peleka wapi? Madhabahuni. Sadaka. Kwa hiyo Pentekoste ilikuwa ni sikukuu au sherehe ya kumshukuru Mungu kwa mavuno. Kumshukuru Mungu kwa nini? Na unapopeleka, maana yake ni nini? Tulipokea kutoka kwa Bwana, tunarudisha kwa Bwana. Mungu anayekupa hataki uwe mtu ambaye huwezi kurudisha kitu kile alichokupa. Licha ya kwamba ni Mungu amekupa, lakini unamrudishia kama shukrani. Soma sura ya 17 Injili ya Luka, tunakutana na wale wakoma. Walipomwendea Yesu wakamuomba, tunaomba utuponye, tuhurumie. Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokwenda wakatakasika wakiwa njiani. Walirudi, alirudi mmoja Msamaria kushukuru, hiki nilichopokea sikustahili, nimekuja kurudisha. Shukrani yake inakuwa ya kuponywa, ya kutakaswa, inakuwa tena ni kitendo cha kumpa Mungu anayemrudishia. Mungu aliyempa na yeye anarudisha tena, na anaporudisha anapewa zaidi. Ni nini kinatokea? Tunaambiwa, anamwambia nenda, imani yako imekuponya. Haponywi tu mwili, anaponywa na roho. Uponyaji sio wa nje tu, uponyaji ni ndani ya nafsi pia.